Sana watazamaji wetu wote ambao wanafuata vipindi vyetu katika runinga hii. Kanisa la Ukombozi la Bukembe tunasherekea miaka 18. Mimi ninasherekea miaka 18 ya kuanza kazi ya Injili katika mji wa Bukembe. Kanisa la Ukombozi pia kwa jumla tunasherekea miaka 18 kuwa katika mji wa Bukembe. Tarehe 2 Julai tunawakaribisha. Tutakuwa na mikutano ya Injili, mikutano ya lunch hour na mikutano ya maombi, na sherehe itakuwa tarehe 2. Kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 2 tutakuwa na mikutano. Kwa hivyo tarehe 2 saa 3 mahali tunajenga kanisa letu kubwa katika uwanja wetu, tutakuwa tunasherekea na pia tutakuwa tunawakumbuka wajane na mayatima tukiwagawa chakula na mambo machache ambayo tutakuwa nayo. Mungu akubariki. Purpose to attend. Karibu sana. Mungu akubariki. Tunasema Deliverance Church at 18 years. What the Lord can do, no man can do. God bless you.
Praise the Lord, all our viewers. Once again, we welcome you to our service, Deliverance Church Bukembe, along Bungoma, Eldoret Highway. Thank you for watching our programs, and I know that your life will never remain the same. The Bible says in John 6:63 that the words that I speak to you are life and spirit. Every time you hear the word of God, your life can never remain the same, because the word of God is the bread of life. Today we have a very powerful sermon on sacrifices, why people sacrifice, and the hindrances to sacrifice. And I want to say that sacrifices come in different dimensions. When we give ourselves to the work of the ministry, we are sacrificing. When we attend meetings in church, we are sacrificing our time, and then we have to sacrifice our resources. When we participate in building the temple and so on, we sacrifice. So I want to encourage all of us that sacrifice is very important in the life of a believer, that when we sacrifice, the sacrifices speak on our behalf. Welcome, help me welcome the servant of God, Reverend Caleb, as he ministers the word of God, and I know your life will never remain the same again. Stay put and you will be blessed. Help me pray for the servant of God as he shares the word of God. Father, in the name of Jesus, I thank you for your servant, even as he stands to minister. I pray that you shall give him a word in season and your people will be blessed. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Welcome, Reverend Caleb, so that you bless us with what God has put in your life. God bless you. Thank you.
Procrastination.
Kuahirisha.
Job chapter 9 verse 4.
Ayubu 9.
John. John, chapter 9 verse 4.
Yohana 9:4.
John chapter 4 verse 34, 30 to 36. It is a spirit or a mind that says, let us do it tomorrow.
Ni roho ama wazo ambalo linasema wacha tufanye kesho.
Eh? Praise the Lord.
Amina.
Jesus said, I must work the works of him who sent me while it is still day. And you do what?
Yanipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma wakati bado ni mchana.
Praise the Lord.
Amina.
Hallelujah. Huh? But sometimes you can have some money, you want to do something, but you still postpone.
Unaahirisha.
Say, hii mega church wacha ingoje nilipelipe madeni. Kabla madeni ziishe, usiku umekuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kipindi kingine tulikuwa nafikiri 2014 tulikuwa tumeuza ile gari nyingine ilikuwa inafanya ajali, tukasema tununue gari nyingine. Na hii gari nyingine sasa tunataka kuinunua. Tukasema twende Mombasa tuitafute. Lakini tunajaribu kuprocrastinate. Lakini mama akasema tuende hata kama hatuna ya kutosha. Kwa sababu ilikuwa haijafika. So as we went and when we drove back, it just finished 1 month.
Wakati walirudi, ulimaliza mwezi mmoja, usiku kaingia, babangu akafa.
Night came. My father died. Sasa kama ingepata ile 250 wangekulia hapa. Lakini haikukuta. Ilikuwa 250 imenunua gari. Kwa hivyo ilibidi tujipange tufanye mambo. Lakini ingekuta hiyo 250 hapa 300, 400, ingekula 200. Ingesema niko na pesa kwa account. Gari tutanunua siku nyingine. Lakini lile gari ndio lilimbeba likimpeleka hospitalini na ikapeleka mama ikapeleka nyumbani. Hiyo inamaanisha kama haingenunuliwa wangepata kwa ile akaunti yetu na mama tumeweka hiyo 600, ingekuliwa 200. Usiku unaweza kuja bila kujua. Wacha kuniangalia vibaya. Unajua watu wanasema usiku wanafikiri usiku ya kawaida. A problem can just come in.
Shida inaweza tokea.
Na wanakuambia lipa hii mega, tunasema hii silipi, hii wacha nichunge chunge kwanza. Unasikia? Wow! Kitu imetokea. Wamekupea siku wewe. Na unajua roho yetu ya nyumbani huwa inainuka sana wakati usiku umekuja shida. Yaani tunajitoleanga sana yani kama toka uko kwa msabibi ndio kwa msani yani ulila siku yake unafanya tu vitu kuonesha kwamba ukoyo uko na kitu mfuko. Lina alimo sindu mtigie.
Nishikilie kwake.
Bwana asifiwe sana. So unakuta unafanya vitu sio? But Jesus said, work.
Yesu akasema, fanya,
If you have money, no even one visitor is following you.
hakuna mtu atakufuata.
Hata watu wa ushirika uko tu kwa njia unaangalia yale watu wa Jerusalem hao wamenikalia ngumu. Work when it's still day.
Fanya kazi ingali, fanya kazi, fanya kazi ingali mchana.
Work when it's still day. Work when it's still day. Pay your sacrifice today.
Lipa dhabihu yako leo.
If you have any money anywhere, come with it and pay.
Kama uko na fedha zozote, kuja naye hapa ulipe.
Go to the bank and pay.
Enda pale kwenye benki ulipe.
Go to the bank and pay.
Enda kwenye benki ulipe.
The night may come.
Usiku unaweza kuja,
You may use even what you reserved.
utatumia kile ambacho uliwekeza.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Amen.
Procrastination is dangerous.
Kuahirisha ahirisha ni hatari.
Hallelujah.
Haleluya.
Why do people procrastinate?
Kwa nini unaahirisha?
Number one, they are lazy.
Jambo la kwanza ni mvivu.
Proverbs 15:19. They are lazy.
Mithali 15:19.
Number two, inability to multitask.
Jambo la pili, wewe hauwezi kufanya majukumu mengi kwa wakati mmoja.
Unalima huku unapeleka watu shule, si ndio? Hiyo multitasking.
Unafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja.
Wewe huwezi ambia watoto wako ngoje kwanza mahindi ikue ndio mwanze kwenda shule na lunch. Sasa mpaka mahindi itakuwa maharagwe ndio uanze kwenda shule. Ndio utachota ile 9, korokoro 9 upelekee mwalimu. Ndio afanye 8. You must Be willing to multitask.
Lazima uwe hiari kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja.
Learn from women.
Jifundishe kutoka kwa wanawake.
They can entertain a guest,
Wanaweza kufurahisha mgeni, wapike chai
cook some tea, and take care of the poultry.
na wachunge kuku.
With men,
Kwa wanaume,
when they are entertaining a guest,
wakati wanafurahisha mgeni,
you will not get any tea
hautapata chai.
from them.
Jifundishe kutoka kwa
They can multitask.
wanaweza fanya kazi nyingi kwa wakati mmoja.
Breastfeeding a child,
Wanaweza nyonyesha mtoto, wazungumze na mgeni, wanapika pale chai na wanachunga pia kuku.
talking to a guest, cooking some tea, taking care of the poultry. I want to say, be a multitasking person.
Nataka niseme kuwa mtu wa kufanya kazi nyingi wakati mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Because time is short.
Maana muda ni mfupi.
Unajenga kanyumba pale, watoto wako wakisoma soma, unajenga kidogo wanasoma soma. Wakimaliza unarudi. Asante. Bwana asifiwe sana. Mama mmoja amesema hiyo. Mungu akubariki. Praise the Lord. Number 3, people procrastinate because of misplaced priorities.
Watu huahirisha mambo kwa sababu ya kutotangulia
They don't know which one must come first and why others must go concurrently.
hawajui ni gani itangulie na kwa nini zingine zifuatane.
Amen.
Amina.
There are others, there is order, there are others, they go together.
Kuna ingine inatangulia na kuna ingine inaenda pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale wanalima, bado unaweza kupanda mahindi na ukapanda maharagwe hapo. They can go concurrently.
Inaenda pamoja.
Huku unavuna mahindi, tena unavuna maharagwe. Kuna wenye walipanda miwa lakini walipata kwa ndani ya miwa yao maharagwe mingi sana. Lakini kuna wenye waliweka tu miwa na wakaenda kulala nyumbani. Mimi bachana kilimkeo. Liwahi, kilimkeo. Lakini kuna watu walitoa maharagwe kwa hiyo mahindi. Walitoa maharagwe kwa hiyo miwa. This is the wisdom I wanted to know.
Hii ni hekima inakupa.
There are others which has an order.
Kuna kitu ambayo ina mpangilio,
But there are others that go concurrently.
lakini kuna mengine yanaenda pamoja.
Like in the house of God.
Kama kwa nyumba ya Mungu,
Whatever we do, there are other things that go concurrently.
chochote tunachofanya, kuna vitu zinafuatana.
Yes. And others go together.
Aya, zingine zinafuatana, zingine pamoja.
As you preach, you prepare how to receive the source
Unapohubiri unaandaa jinsi ya kupokea nafsi
and who to disciple.
na ni nani atamfanya mwanafunzi.
Effects of procrastination.
Matokeo ya kuahirisha, ya kwanza,
Number one, unfruitfulness.
kutokuwa na kuzalisha,
Kama unaahirisha vitu utakuwa tu umekwama. There is no fruits.
kukosa kuzalisha.
Angalia hiyo miaka 20 umefanya kwa TSC. Ni nini unaweza angalia? Bado unapanga kujenga nyumba nyumbani ama kujenga nyumba mahali unakaa. Umepanga kwa miaka 22. Ulianza kupanga kama hujaoleka. Sasa uko na watoto 8 bado unapanga. Mkubwa wako na mjukuu bado unapanga. Kuna watu mlipanga kwenda sana sana wazee hivi, kwenda kwa kina mke wako. Umepanga. Miaka 5 umepanga. 10 umepanga. Sasa utaenda kwa kina huyo mama akiwa amezeeka, hata watu wakimwangalia amebeba wajukuu. Mama Mungu mwenyewe hata ukimpatia kitu hata kula. Magere yote ilitoka.
Hapo kwa daya.
Mama Mungu hapo kwa diet. Hata wakikuangalia na huyu niona. Huyu sasa wanajala eh?
Ili unakupatia pesa kwenye alisifu ni mjukuu. Tena anakuwa mama, anakuwa mjukuu. Anakuwa mjukuu. Kwa hiyo baada ya kuchukua ile mbili. Na ni 10. I appeal to you men.
Ninawasihi wanaume,
Visit the home of your wife.
tembea kwa kina mke wako.
Let people enjoy.
Wacha watu wafurahie.
Let people see what you have done.
Wacha watu waone kile umefanya.
Don't. Kuna wengine mko na pending bills. Ulipeana mbili bado mbili. Malizia. Another effect,
Matokeo mengine,
delay and deterioration.
kuchelewa na kupoteza uthamani.
Procrastination causes delay
Kuahirisha inasababisha kuchelewa na
and deterioration. Every church, we must fight the spirit of procrastination.
kila kanisa lazima tupinge ile roho ya kuahirisha.
If you are saying you're going to preach, do those meetings today.
Kama unasema naenda kuhubiri, fanya mikutano leo, fanya mikutano leo, fanya mikutano ya kuhubiri leo, fanya mkesha leo hii.
Do those crusades today. Do those revival meetings today. Do that kesha that week. Stop postponing kesha.
Acha kuahirisha mkesha, acha kuahirisha kukutana.
Stop postponing soul winning. You will find the person you are supposed to reach is already dead.
Utapata mtu ambaye utakana kumfikia amekufa.
God wanted you to go on Monday.
Mungu anataka uende kule Jumanne, enda leo pale.
Go there on Monday. There is a person waiting for you to get saved on Monday.
Kuna mtu anakungojea ili apate kuokoka hiyo Jumatatu.
Hallelujah. You may not find him on Sunday.
Haleluya. Tena usimpate Jumapili.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 3, procrastination causes stagnation in destiny and steals destiny from our lives.
Jambo la tatu, kuahirisha inasababisha kukwamakwama kwa hatima na pia kuiba hatima.
It steals our destiny.
Inaiba hatima yetu.
Your destiny was to be an altar builder.
Hatima takana uwe mjenzi wa madhabahu.
But because you are postponing, because you have stopped, because you have not understood, your destiny is being stolen.
Kwa sababu unaahirisha, kwa sababu umekwama, kwa sababu hujaelewa, hatima yako inaibiwa.
There are people God has marked you in this church.
Kuna watu Mungu amewawekea alama katika kanisa hili.
Your destiny is in this altar.
Hatima yako iko kwenye madhabahu.
Your destiny is in that church.
Hatima yako iko kwenye kanisa.
When you build it, you get your destiny.
Unapoijenga unapokea hatima yako.
The more you sit back, you
Wakati unakaa chini,
Church next week.
Nitaenda kanisa juma linalokuja.
I will give my tithe next month.
Nitatoa fungu mwezi unaokuja.
I will take my children next week.
Nitapeleka watoto wangu juma linalokuja.
I will call the pastor in my house next month.
Nitakaribisha mchungaji mwezi unaokuja.
Some of you have said that for the last 5 years. You have never called him.
Wengine wenu mmekaa katika hiyo sehemu ya kusema nitakaribisha mchungaji kwa miaka 5 iliyopita, lakini hujawahi muita.
Now,
Sasa
the day you invite him, he has been invited 10 with 10 people.
siku ambayo tutamkaribisha, alikuwa amekaribishwa na watu kama 10 hivi.
Hiyo siku wewe utasema wengine 10 sasa wamesema, kwa sababu timing yako ulipoteza. Ile nyumba unaishi haijakuwa dedicated, ile shamba haijakuwa dedicated, ile siku unasema ndio niko commit. Sasa hiyo siku nakuombea tu kwa simu, na unajua kwa simu sitakuwa ile ubaya, na unajua nabii akishiba anaongea mengine ambayo angeongea. Ndio maana Isaka akaambiwa mtoto wake Esau, nenda ulete kitu nishibe niongee. Haya, nifunge ibada hii kwa sababu tuko na pesa kwa mfuko, nataka tutoe. Lakini sikiliza, kama umeahirisha sana mambo ya mega church, usiseme sikukwambia. Nimekuambia leo, usiahirishe. Bwana asifiwe sana. Kama uko na zile hela, silipe. Bwana asifiwe sana. Pay it.
Lipa.
Kama ni maombi unakuja hii Friday kesha, achana na mambo mengi, wewe kuja kesha.
Amen.
So I want us to know that this paper contains our faith pledges.
Naamini ya kwamba karatasi hii iko na nadhiri tulizoweka.
Some of us never pledge. Father, in the name of Jesus, I pray, may this word have a room in our lives.
Baba, kwa jina la Yesu ninaomba acha neno hili liwe na sehemu katika maisha yetu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, the church say amen.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Glory to God. Tunashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya nafasi hii nyingine tena ya kuweza kushiriki neno. Tunashukuru watazamaji wote ambao wamekuwa wakitufuata vipindi vyetu kila wakati Jumamosi ama Jumanne. Mungu awabariki. Sisi tunataka kusema tumebarikiwa sana katika huduma hii ya kupeperusha Injili kupitia runinga hii, na Mungu wa amani anayeona kwa siri akubariki kwa wazi mnayetuombea, unaye tutia moyo, unayetuma messages. Mungu akubariki. Kwa hivyo siku ya leo nimekuwa nikiangalia na kushiriki kitabu cha Injili cha Luka 9:23 ambayo Yesu alisema yote anayetaka kumfuata lazima ajikane, lazima ajitolee. Kwa hivyo maisha ya Ukristo ni maisha ya kutoa dhabihu. Lakini leo nimekuwa nikiangalia kwa kina ni nini inazuia watu wasiweze kujitolea vizuri. Kwanza tumeona ni roho ya kutojua, the spirit of ignorance. Kama huelewi mambo, hautajitolea vizuri, hautajitolea kimakini. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Hosea 4:6-4 anasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Na pia ukiangalia kitu cha pili ambacho kinazuia watu wasijitolee ni roho ambayo ni ya kuahirisha mambo, na pia ni roho ya visababu. Ukiwa mtu wa visababu, ukiwa mtu wa kuahirisha, ukiwa mtu ambaye hauelewi, utapotoka, hautajitolea vizuri, hautajisimamia kwa wokovu vizuri. Kwa hivyo ningetaka kila mshirika, kila mtu ambaye ananitazama, kila mtu ambaye ameokoka, muwe kama wale wa Berea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11. Walirudi wakasoma maandiko, wakaona yale wahubiri wanafundisha ni sawa na yale yako katika maandiko. Mtu yeyote asikuletee neno ambaye haambatani na Biblia. Mungu akubariki sana. Miujiza mkubwa sana, sio tu wewe kupona ama mtu kilema kutembea ama ndoa kubarikiwa. Muujiza mkubwa ni mtu kumpokea Yesu. Unaweza kupona na usiende ukaurithi uzima wa milele, lakini unaweza kukosa kupona kwa kikawaida, Lakini upone moyo wako, upokee Yesu na uweze kurithi uzima wa milele. Popote unaponitazama, ungependa kuokoka, ningependa urudie ombi hili nyuma yangu. Sema kwa sauti mahali ulipo: Bwana Yesu, siku ya leo nimesikia neno lako, ninajuta kuishi maisha ya dhambi, nisamehe dhambi zangu, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Sema amen. Wacha nikuombee popote unaponitazama na kunisikiliza. Baba, katika jina la Yesu, tazama yule mpendwa anayenitazama katika runinga hii, ameokoka. Mungu, naomba umwelekeze katika kanisa nzuri inayofundisha neno la Mungu na kufuata maadili ya Kikristo. Baba, namuombea baraka, umwepushe na mikosi na kisirani ya shetani, umuinue na muhifadhi. Ninamwombea hata yule mgonjwa, yule mama mgonjwa, yule mzee mgonjwa, yule ako gerezani, yule watoto wake wamepotea, yule anafikiri hata kujinyonga, yule mtu yeyote ambaye ananitazama ana msongo wa kiakili, amefutwa kazi, anatafuta kazi. Ninaomba Bwana unayetubariki kwa siri, Baba, na kujionyesha kwa wazi, tunakushukuru Jehova kwa sababu unatenda kazi yako kwa wagonjwa na waponya, walio na mahitaji mbalimbali na washughulikia. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, sema amen. Kutoka hapa katika kanisa la Ukombozi la Bukembe tunasema Bwana Yesu awabariki. Amen.